Jinsi nyingine ya kutengeneza pesa kupitia YouTube channel. YouTube channel ufahamu kuwa ni kwa ajili ya kila mtu. Uwe unajua haujui, haina experience yoyote, haihitaji vyeti wala chochote. Kwa hiyo kila moja ana uwezo wa kufungua channel yake na akapata pesa kupitia channel yake. Leo tunakuletea video inayohusiana na requirement za monetization. Kabla hujatuma maombi ili channel yako iwe channel ya malipo, unahitaji kufikisha vigezo vipi? Kuna vigezo vikuu vitatu kama sio viwili ambavyo ni vya muhimu na ni lazima ufikishe vigezo hivyo ili uweze kufanikiwa kuingia katika YouTube Partner Program. Ifahamike kwamba YouTube haikulipi isipokuwa unalipwa na kampuni inayofahamika kama Google AdSense, ambayo kampuni hiyo ni kampuni ya matangazo. Kwa hiyo advertisers wale wenye matangazo yao wanaingia kwenye kampuni hiyo kupeleka matangazo yao, then kampuni hiyo inatoa matangazo kwa YouTube. Baada ya hapo YouTube wanaweka tangazo lile kwenye video yako. Kwa hiyo mapato utakayoyapata kupitia video hiyo au matangazo hayo yaliyowekwa kwenye video zako, 55% ya pesa iliyolipwa na advertisers au yule mwenye tangazo zitakuja kwako, na 45% ya pesa hiyo itaingia kwa YouTube. Kwa hiyo wewe na YouTube mnakuwa mna share. So lazima utengeneze video au content ambazo ni quality ili uweze kufanikiwa kufikisha au kuingia katika viral ili kufikisha vigezo ambavyo vinatakiwa. Tuanze na kigezo namba 1. Requirement ya kwanza ni subscribers. Kwa hiyo ili utume maombi unahitajika kufikisha subscriber 1000 au zaidi, at least isiwe chini ya subscriber 1000. Kwa hiyo hicho ni kigezo namba 1, ni subscriber 1000. Kwa hiyo utahitaji upambane kwa namna yoyote ile unayojua ili uweze kufikisha subscriber 1000. Na kigezo namba 2, unahitajika kufikisha public watch time masaa 4000 ndani ya miezi 12 iliyopita, au ndani ya mwaka moja unahitajika kufikisha masaa 4000. Kwa hiyo ukishahitimisha subscriber 1000 ukahitimisha masaa 4000, unaruhusiwa kuapply for the monetization. Then ukisha apply for monetization, ndipo YouTube Partner Program wataangalia kama chaneli yako imekidhi vigezo vyote ambavyo wanavihitaji. Na kigezo kingine ambacho kimeongezwa mwaka 2021 ni kigezo cha community guidelines. Kwa hiyo haitakiwi uvunje sheria yoyote ile. Endapo utabainika umevunja sheria yoyote ile ya YouTube policy, term of service, monetization policy au any policy ambayo inahusiana na YouTube, hautoweza kuingia kwenye YouTube Partner Program hata kama umefikisha subscribe 1000 au masaa hayo yanayohitajika ambayo ni 4000. Hata kama umefikisha hautaweza kuingia kama una community guidelines strike au kama una strike yoyote au onyo yoyote kuhusiana na uvunjaji wa sheria yoyote ya YouTube, hautaweza kufanikiwa kuingia kwenye YouTube Partner Program unless strike hiyo ime expire, ndipo utaweza kufanya maombi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uyafahamu kabla hujaingia kwenye monetization system au kabla hujaingia kwenye YouTube Partner Program. Usisahau kusubscribe channel yetu. Kila siku tunaweza kufanya mafundisho kama haya ya kukufahamisha jinsi gani unaweza ukatengeneza channel yako na ukaendelea ku make money kupitia YouTube channel na njia zingine ambazo zinaweza zikakusaidia ku make money online na pia how to grow YouTube channel yako. Asante na karibu.